Bwana, leo tupo na Makonde, mzee Makonde, tumekuja kupiga naye stori za kimichezo hapa, kuja kujadili masuala mazima ya kimichezo hususan katika timu zetu hizi mbili ambazo ni Simba na Yanga ambazo zimetua katika nchi moja, miji tofauti. Hali mwingine yupo mjini pale MC Mhaja, mwingine yupo Konstantini, njia kidogo vijijini, yani kama hapa Dar es Salaam tuseme mechi inachezwa Dar es Salaam na Mtwara. Mambo vipi?
Mimi nashukuru, naendelea vizuri, mambo yanakwenda safi sana.
Yanaenda safi sana. Algeria unapaona huko?
Kwanza kabla ya kuzungumzia Algeria, kwanza namshukuru mama yangu Samia ambaye ametupa usafiri wa ndege. Kwanza namshukuru sana kwa sababu sisi Young Africa tumepewa usafiri wa ndege na Simba alituomba lift, tukamwambia lift ipo, siti zipo, lakini wenyewe wakagairi, lakini lift tulishawapa. Namshukuru sana mama kwa kutupa usafiri. Naishukuru serikali yake ya awamu ya 6 kwa kutujali sisi wana michezo na kuijali Young Africa na kuijali Simba, sababu hata Simba nao walitaka wapande ndege yetu tuende wote, lakini wao wakakataa kwa imani zao walizokuwa nao wenyewe Simba, lakini ndege mama katupa tupande wote. Ndio hivyo, Simba amekataa, sisi tumeenda mjini, sisi tumeenda town. Ina maana pale ilibidi sisi tushushwe town, wao waende vijijini, kwa sababu Simba anacheza kijijini. Yaani ilivyo kama hapa, wao wameenda Motombo Morogoro huko ndiko walikoenda Simba kucheza na ile timu. Sisi tupo town pale pale center Algeria.
Ndio. Bwana, timu yako imesafiri na kikosi na majeruhi 7. Majeruhi walipaswa wabakie hapa hapa kwa ajili ya matibabu, lakini wamebebwa hivyo hivyo. Na ripoti ya daktari inasema hawatakiwi kucheza mpaka majeruhi yao wapone, lakini wamebebwa hivyo hivyo. Unafikiri kwa nini timu yako imeamua kuwabeba majeruhi hivyo hivyo, au kwa sababu ndege mmepewa bure?
Sio ndege kupewa bure, kwa sababu ndege ina nafasi kubwa, ila kwa utaratibu wa timu lazima wachezaji wote waende hata kama wasipocheza, kwa sababu kocha ni mpya. Anapofanya mazoezi wao hata kwa macho wanaangalia, ina maana wanapoangalia na wao wanapata uzoefu, kumbe kocha anafundisha hivi. Na swala la majeruhi ndio swala ambalo limetukosi tenge katika ligi mpaka ligi ya mabingwa. Lakini ninachokiona Yanga ilichoka, sio kuchoka kwa labda wazee, hapana. Unajua unapofanya kazi kubwa, ukifanya kazi yoyote kwa muda mrefu unachoka. Lakini siku mbili tatu Yanga Afrika wamepumzika na afya zimerudi vizuri. Sasa hivi tutatarajia wameshapata nguvu, na kule tukoenda tuna 90% ya kushinda.
Na 90% ya kushinda. Taarifa zilitoka Khalid Aucho yuko vizuri, lakini daktari alimuorozesha kwamba bado hajawa vizuri. Na muhimili wa Yanga na kuituliza timu tunafahamu ni Khalid Aucho peke yake ambaye ameweza kufanya hicho kitu. Kwa Duke bado hiyo nafasi hajaishika zaidi, yani mbadala wa Aucho bado hujapatikana. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Unajua usajili uliofanywa Yanga umefanywa kwa malengo, na aliyofanya ule usajili ni mtaalamu wa mpira. Aucho kwa sababu tu ni mazoea kwa anacheza kila siku. Lakini Duke Abuye ana uwezo mkubwa, kama ulimuona juzi tunacheza na Namungo, ana uwezo mkubwa wa kucheza mashindano makubwa kama haya. Ina maana hilo halina tatizo, hata kama Aucho asipocheza Aucho, yani hamna tatizo, atacheza tu vizuri Duke Abuye. Hata akicheza Mkude atacheza tu vizuri, hamna tatizo. Hakuna tatizo, atacheza vizuri tu.
Kikosi kilichosafiri una imani nacho kinaenda kurudi na ushindi?
Na imani kwa sababu kikosi hiki ambacho kimesafiri ndio kikosi ambacho kimefika fainali kombe la CAF. Ina maana nina imani tutaingia robo na uwezo wa kushinda tunao, kwa sababu kocha ni mzuri na timu ni mzuri. Usisikilize makelele ya watu. Haya ni makelele tu ya watu ambao wasiotambua mpira.
Lakini Konde, kama kwa kiwango kimeshuka hivi kwa wachezaji, performance yake tofauti na nyuma ya Yanga tunaoifahamu.
Kiwango hakijashuka, ndio maana nimekuambia wachezaji walichoka, lakini baada ya kupata mapumziko sasa hivi wanarudi. Na kama uliona juzi mechi ya Namungo, mpira unaanza kurudi. Na nilivyoona jana katika mazoezi, sijaenda mimi Algeria, lakini nimeona katika picha clip nimeziona wale wachezaji morali, wana morali kubwa. Na sisi Young Africa tukicheza nje ya nchi ndipo tunafanya vizuri. Sababu hata ile tulipofika finali tulishinda kule goli moja, lakini walituzidi tu kisheria. Sasa Young Africa inapocheza nje ya nchi Ni timu ambayo inakuwa hatari zaidi, na sisi Waarabu tunawaweza katika nchi hii. Ndo timu ya kwanza au tunaweza kusema ndo timu ya mwisho kumfunga Mwarabu goli 4. Kwa mfano wenzetu hawa Zanzibar, nani hawa Simba, hata Mwarabu wa Zanzibar Mlandege ameshindwa kumfunga goli 4, lakini sisi Waarabu tuna uwezo wa kuwafunga Mwarabu yoyote, Mwarabu wa Asia, Mwarabu hata anaishi Afrika, tuna uwezo wa kumfunga goli 4, goli 5. Sasa yule Mwarabu tunaenda kule kwao, tutashinda. Uwezo wa kushinda Yanga kule Algeria ni 90%. Yaani Yanga kushinda kama kifu kibinadamu. Hiyo ni amri, sio ombi. Tumeshawakamata, tunawafunga. Yeah, tunawafunga.
Matokeo ya Namungo anakupa jeuri kwamba unaenda kupata ushindi. Unasahau ya nyuma.
Sio matokeo ya Namungo. Mimi ninapocheza klabu bingwa tofauti ninapocheza ndani. Sababu najua kabisa klabu bingwa kule nacheza na mabingwa wenzangu tofauti na kucheza na Namungo. Hao wengine hawa Namungo, Simba na timu zinginezo. Hawa wachezi mpira, hawa wanatia fujo na kutegemea tegemea ujanja ujanja mapeni.
Tabora pia na wanatia fujo.
Na Tabora naye wanatia fujo tu. Unajua unapocheza na watu wenye akili timamu kama ligi ya mabingwa barani Afrika, wale mnacheza mpira mna fujo. Ndio maana Yanga anapocheza klabu bingwa anakuwa na uwezo mkubwa wa ushindi. Anakuwa na uwezo mkubwa. Sasa tegemea makubwa, sisi kule tunacheza saa 4, uwezo wa kuwafunga wale Waarabu sisi tunao. Hata mimi hapa sasa hivi nina furaha kubwa kwa sababu ushindi tunapata.
Kwa kocha yule,
Unajua yule kocha ni mzuri. Unajua tatizo wa waandishi nyinyi hapo, yaani ninapozungumzia waandishi nazungumzia nyinyi. Yaani mnasoma takwimu za kocha. Huyu kocha amefungwa kule goli 7, amefungwa goli 8.
Mwingi, lakini matokeo ongozi.
Huangalii alikuwa anafundisha timu gani na alikuwa anafundisha timu yenye wachezaji gani. Yaani hilo swala wachambuzi na nyinyi waandishi mnashindwa kuyaelewa. Sababu yule kocha ambaye sisi tumempata alikuwa anafundisha timu ndogo, sio timu kubwa. Kama angekuwa anafundisha Orlando, Mamelodi, Kaizer Chiefs asingebolonga kwa sababu wachezaji wapo. Lakini hapa hata aje Mourinho akaifundisha labda timu kama Mtibwa, akaifundisha timu kama Kagera, atakuwa anafungwa tu na Yanga, atafungwa na Azamu, atafungwa na Simba. Sasa yule kocha hapa alipokuja ndipo atapata CV, kwa sababu hata Profesa Nabi alipotoka timu ya Al Merrikh ya Sudani kule Al Merrikh alifanya vibaya sana, watu wao wameleta kocha wamemfukuza. Alipokuja hapa amewahangaisha Simba, amewafunga sana. Unaona bwana, mpaka Simba akachukia. Ina maana akaacha rekodi zake za kuchukua ubingwa mara nyingi. Akaja huyu nani, Gamondi. Gamondi naye alikuja hapa hajachukua kombe lolote, na walikuwa wanasema huyu sio kocha, lakini alipokuja hapa amewafunga Simba mara 4. Mpaka sasa hivi Simba Gamondi wanamchukia na watu wa Yanga wanachukiwa kwa ajili ya Gamondi. Na huyu kocha aliyokuja tumemwambia na wewe inabidi wafunge Simba mara 4 ili uwe mara 8. Kwa sababu ajenda yetu sisi cha kwanza kabisa kuwafunga Simba ili tunawasononesha, ili washangilie timu zingine, wao timu yao wasishangilie waisahau. Sasa huyu kocha tumempa aifunge Simba mara 4 kama alivyofanya Gamondi, kama alivyofanya Profesa Nabi. Huyu ni kocha mzuri, yule ni mzungu, hakuna Mjerumani mjinga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mbinu za kocha zinakushawishi kwamba anaenda kupata matokeo licha ya wachezaji performance yao kushuka, ikiwemo kama Aziz Ki akiwa anakosesha magoli muhimu ya kuwafikisha hatua muhimu Yanga. Wewe unalichukuliaje
Hatua muhimu Yanga imefika, sio kama tumekosa.
matokeo dhidi ya Al Hilal? Tuliona ile mechi ilikuwa inamalizika mapema.
Ndio mpira ulivyo, kwa sababu mipira mingi iligonga nguzo natoka nje.
Haijaanza leo, lakini toka mnafungwa goli za nyuma huko.
Ndio mpira ndivyo ulivyo. Unajua unapocheza na timu kubwa kama ile Hilali, yale yatatokea, kushinda mimi au kushinda yeye. Pale mimi sijacheza na Simba, nikicheza na Simba ningemuonea kwa sababu ni timu ndogo. Lakini unapozungumzia Al Hilal ni timu kubwa, ina maana unapocheza klabu bingwa, ile sio ligi ya kitoto ya shirikisho. Mimi kama ningekuwa nacheza na shirikisho huku ningeonea, lakini kule kufungwa ni jambo la kawaida. Lakini ile timu ambayo naenda kucheza nayo, wale ni wadogo kama Simba, nitawafunga. Nitawafunga kama ni wadogo kama Simba tu, wale nitawafunga, hamna tatizo.
Ni wadogo. Ni kipi ambacho kinakuaminisha kwamba utawafunga msimu waje? Walikupiga mbili hapa nyumbani.
Nimewafuatilia ile timu, akili zao kama za Simba, yani wanategemea ujanja ujanja penalty, ujanja ujanja penalty, kwa sababu Simba ameshinda mechi 3 kwa matuta. Sasa wale sisi tunaenda kuwakabia juu.
Yaani ninapozungumzia kuwakabia juu, sisi tunaenda kusimama katikati, hatuwaruhusu kuingia ndani ya 18. Ina maana tunapushi mashambulizi kwenda kwao, kwa sababu ukiingia huku wale sana wanategemea matuta. Sasa tumeshawajua swala matuta sio hatutaki. Tunataka tusimame kati, tunawazuia, tunawapelekea moto, tunawapiga, shughuli imeisha. Tunakuja hapa, sijui tutamsubiri TP Mazembe, sijui tutamsubiri nani. TP Mazembe anatujua. Ina maana sisi hizi mechi mbili tunachukua pointi 6, afu tutatafuta pointi 3 tumize 9 tuingie robo. Na huo uwezo sisi tunao, timu sisi tunao. Unajua kuna wachambuzi watoto waliozaliwa mwaka na 2000 wameibuka ibuka katikati hapo, na wanajifanya wachambuzi. Mpira wenyewe hawajui, hata ile Simba hawajui ile Simba kaanzisha nani na Sunderland kaanzisha nani. Wao wanakurupuka. Kama nilimsikia mchambuzi mmoja anasema Yanga ilifungwa mara 4 na Simba, mwaka aliotaja ukijumlisha mara 4 haifiki. Unaona mtoto mmoja anatoka Mwanza kama white white wa nani wa ujanja ujanja wa marangi marangi. So white mwenyewe kamili, yani marangi marangi. Ndio hivyo. Sasa ina maana wewe usiwasikilize sana wachambuzi. Kwanza wachambuzi wale mpira hawajacheza. Mimi mpira nimecheza. Na kipindi ambacho nimecheza mimi mpira Tanzania kulikuwa na viwango vikubwa vya mpira, ndio maana sijafanikiwa kuchezea timu kama Yanga, kuchezea timu kama Arsenal, nikatoka Tanzania nikaenda Uingereza. Lakini nilikuwa nacheza mpira huko Mtwara, mimi vijiji vyote nimemaliza kucheza mpira. Yaani mpira mimi naujua. Ndio maana nakwambia wale watoto wachambuzi wamemaliza form 4, wamenunua simu, basi na wao wanachambua mpira. Sio wachambuzi, kwa sababu leo upepo kenda huko na wao wanaenda huko huko, upepo kenda huko na wao wanaenda huko huko. Sasa ninapoizungumzia Yanga, ile Yanga ninavyoiona kwa macho naona kama kiwango kimeshuka, lakini ile timu ni tishio. Mpaka leo viongozi wa Simba wanahangaika. Na kuna baadhi ya watu, oh, sijui Yanga uchawi sijui nini. Mpira sio uchawi. Mpira, siri ya mpira aina hii mbili. Una mwekezaji mwenye hela. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, yule mwekezaji awalete wachezaji wazuri. Sasa wewe sajili wachezaji wabovu afu walete waganga 500 kama utashinda. Sasa Yanga anacheza mpira kutumia uwezo, hachezi mpira kutumia waganga sio nani. Ndio maana ile timu ya kisasa, kwa sababu juzi kuna mzee mmoja mweusi hivi ana asili kama ya Kigoma, ile sura hivi muangalia kama anatoka Kigoma.
Sifika kwa uchawi.
Nimemsikia naongea, engineer aje hapa tuzungumze, timu ishinde, tuifungue timu ishinde. Na mimi sijapata fursa ya kuongea na engineer. Na sidhani kama engineer atakubali, kwa sababu yule engineer ni msomi, ni mtu ambaye tunamuita engineer amesoma. Watu kama wale asiwachukue wakakaa nao pamoja. Mpira hauna uchawi. La msingi engineer asajili kama vile anavyofanya, asajili wachezaji vizuri, wazuri kama vile anavyoletea. Na mimi engineer nakupa ujumbe, usiwalete hao wazee, hao wanataka hela ya kula tu.